Kama unavyoona hapa mbele yangu kuna matruck mengi sana. Moja ya kitu ambacho watu wamekuwa wanauliza ni jinsi gani mtu unaweza ukawa dereva wa matruck haya hapa, na ukishakuwa dereva, je, maisha yake yanaendaje barabarani, inakuwaje, na unaweza kupata kiasi gani cha fedha? Na hasa tunazungumzia kuwa dereva katika nchi kama vile Marekani na Canada, lakini leo hii tumepata fursa moja ya kuongea na dereva ambaye vile vile ni mmiliki wa truck hizi hapa, ambaye ni Mtanzania, ambaye tutafanya naye interview hapa, sio mwingine bali ni mdau mwenyewe Shabani, kama unavyomuona hapo.
Kaka Ernest.
Yeah, kwa hiyo tuna mambo mengi sana kutaka kukuuliza leo hii, ambapo tutakuuliza kwanza historia ya maisha yako na kuingia katika masuala ya trucking.
Ndio kaka. Sawa
Tutakuuliza mtu anapataje hela kama dereva, tutakuuliza kwamba mtu anapataje hela kama owner operator wa truck hizi hapa.
sawa sawa.
Mimi binafsi nashukuru sana kwa kuweza kupata fursa hii ya kusafiri na wewe toka Missouri mpaka sasa hivi tuko Texas pamoja katika kuongelea hili swala. Naamini kwamba hii hapa itakuwa ni ufunguzi wa watu wengi ambao hawajui maisha ya madereva yanakuwaje na biashara hii inaendaje, badala ya kuanza kuhisi tu.
Ni sahihi. Ni sahihi kabisa. Sahihi kabisa. Ni sahihi kabisa.
Yeah.
Mimi kwanza nashukuru sana kwa mwaliko wako kaka, kama tulivyokutana kwenye mtandao na kuangalia sana kwenye YouTube kaka, na kitu unachokifanya ni kitu kizuri sana. Kwanza nakusaluti kwa hilo na thank you na I'm grateful kuwa pamoja na wewe. Bwana, kazi ya truck in America ni kazi ambayo ina sio mafanikio, lakini ina kipato na sustain. Nikizungumzia Kiswahili ina mwendelezo mzuri sana kama ukianzia kujua hii kazi. Kwa hiyo leo nitawaelezea jinsi gani mimi safari yangu ilipokuwa mpaka kuwa truck driver. Mimi naitwa Shabani Mwampambe, Dangote wa North Carolina. Vijana niita Dangote. Kwa hiyo nashukuru kwa hii fursa kaka, kwa sababu watu wengi hawana hizi information, wanakuwa wanajua tu vitu juu kwa juu, lakini mimi nimefanya hii kazi takriban miaka 6 sasa na unaenda mwaka 7 by next year December. Kwa hiyo nashukuru Mungu, nilianza from scratch, nilianza kuanzia chini, yaani mwanzoni mwa trucker ambaye ni dereva na mpaka sasa hivi naoni trucker.
Ambapo unaposema ku own, sio ili sio truck la kitoto, na vile lilivyokuwa kubwa. Hilo ndio truck lenyewe hilo hapo. Ni dude moja kubwa sana hilo kama unavyoliona. Kwa hiyo ndio kama unavyoliona truck ambalo analimiliki, ambao ni mali yake, lakini vile vile analiendesha yeye mwenyewe. Kwa hiyo tunaingia kukaa ndani kwa sababu hapa nje kuna fujo fujo, kuweza kufanya interview ambayo ni ndefu sana.
Sahihi.
Kila kitu watu wanapata kukifahamu vizuri sana.
Maswali yenu yote tayajibu kifasaha kaka Ernest, kwa sababu mimi ni mdau wako, naangalia sana na kusaidia sana kupata information ya vitu vingine. Sasa na give back to the community, narudisha mchango wangu, angalau hata mawazo yangu na experience yangu iwasaidie watu wengine, hasa immigrants wanaokuja kufanya kazi Marekani. Hii ni kazi ambayo watu wengi wanaibeza. Of course nchi zetu za Afrika huko kazi hii malipo na changamoto za barabara na nini, lakini kwa Marekani hivi vitu vyote vinawezekana. Kwa hiyo karibuni sana, nitawapeni kile mnachokihitaji na comment zenu tazijibu. Nitakuwa naingia kwenye YouTube channel na kujibu hizo comment kwa mtu mwenye swali lolote lile. Kwa hiyo I'm so grateful kwa kaka Ernest Makulila kwa kuja na kunipa nafasi hii mimi ya kueleza experience pamoja na changamoto zangu nilizozipata mpaka kufikia kuwa owner wa trucking Tembo Logistics. Karibuni sana.
Tunaanza na maswali. Tuna maswali mengi sana kuhusiana na uendeshaji biashara na vitu vinginevyo. Ila kabla tujaanza, mtu unakuwaje dereva wa truck na mambo kadha wa kadha.
Sasa
Wewe ni Mtanzania,
ndio.
ulikuja Marekani, hapa Marekani wa miaka mingapi?
Mimi bwana niliingia Marekani mwaka 1999 Septemba 23.
Huwa mimi nasema kwamba katika makundi tunagawa makundi, moja la kundi ile kundi ambalo nasema ni pre 9/11.
Pre 9/11 ndo sisi. Sisi tulipata bahati sana, tuliingia hii nchi wakati hizi tension za terrorist na nini zilikuwa hazipo. Sasa Tulipata bahati sana, tulikuja, mimi nilikuja kwa shule, kwa scholarship ya shule, soccer scholarship. Unaona? Nilivyoingia 99 hapa, nashukuru sana, nilifikia Washington DC. Namshukuru DJ Luke, namshukuru
Nampata sana mzee wa vijimambo mwenyewe.
yes. Nashukuru kakangu Jeff alionipokea, nashukuru kakangu Deo Mkanda, nashukuru watu wengi sana, Liberatus Mwang'ombe, yani the all United Stars wanajijua wenyewe.
Mzee Libe mwenyewe.
Kwa niliingia hapa miaka hiyo ya nyuma, ndugu zangu, nikakaa mwaka mmoja pale, niko kuna shule ilikuwa inaitwa Southeastern University. Lakini nilivyofika mimi bahati mbaya soccer scholarship program ikawa iko imefutwa. Kwa hiyo nikabidi nitafute mimi shule mwenyewe sasa ya kucheza ili nipate, sababu nilikuwa sina hela ya kulipa tuition fee kama international student.
Yeah.
Kwa hiyo ni bahati nzuri, namkumbuka sana, rest in peace, Mwalimu Mukake, Ernest Mukake, alikuwa ni kocha wa taifa ya vijana Tanzania.
Yeah.
Ni mzee mmoja wa Nigeria hivi, amefundisha kwa watu wengi wacheza mpira wanamjua pale. Kwa hiyo nikapata shule inaitwa Concordia College.
Naifahamu hiyo.
Ilikuwa iko Selma, Alabama. Selma, Alabama ni one of the historical town. Ndio ilitokea ile bridge, Walk Together in the Bridge, watu wakawa wamepigwa nani.
Yeah.
Mtu akigugu Selma, Alabama atapata story hiyo. Sina haja ya kwenda in details. Basi nikakaa college kule kwa muda wa mwaka mmoja. Shout out to Abdalla Mwanakatwe, walinipokea vizuri vijana wa Tanzania kule. Robert, mama yake alikuwa marehemu yule Mama Ruekwa, alikuwa na St Mary's ile shule yule mbunge, Mama yule Katwale, rest in peace yule mama.
Lukatale.
Hao ni wazazi ambao watoto wao tulikuwa nao huku Marekani, Alabama. Kwa nashukuru sana. Baada ya hapo, baada ya shule kuwa ngumu kidogo, ikabidi sasa nitafute jinsi ya kujishikiza na kufanya kazi kunaendelea na masomo yangu. Kwa hiyo nashukuru sana, bahati nzuri nilipata connection ya kuja North Carolina state ambayo ni kama masaa 20 25 kutoka Alabama nilipokuwa nasoma. Kwa hiyo trip yangu ya kwenda North Carolina, tiketi kipindi hicho ilikuwa ni dola 140 Greyhound bus.
Yeah.
Kwa hiyo nashukuru sana ndugu zangu, kaka Kemp, Hamisi Kambi Mtoni, Helman Kambi Mtoni walinisaidia sana.
Yeah.
Huseni Wali, Mohamed, kaka Tony Ntugulegwa, hao watu wote walionifanya mimi nifike hapa nilipo kwa njia moja au nyingine, msaada wa mawazo, msaada wa kifedha, msaada wa kupeana mbinu za kivita za kijeshi kusurvive America.
Mbinu za kivita.
Kwa hiyo hiyo ni introduction fupi ya mimi kufika mpaka nilipofika North Carolina.
Na mpaka sasa hivi uko North Carolina.
Na mimi mpaka sasa hivi niko North Carolina na ninakaa Durham, North Carolina, na mwaka wa 20 sasa.
20 years Marekani.
Niko not Marekani, North Carolina. Alafu na miaka miwili ile ya shule na nini, so it make that 22 to 23, maana 1999 na mpaka sasa ni kama miaka 22 25.
Au kujumlisha ile kujumlisha 22, kwa hiyo umeshabadilisha marais wengi.
Nimeshabadilisha marais wanne. Kwa hiyo nashukuru Mungu, tuko na vizuri. Sasa kama unavyosema, hiyo ni introduction fupi ya mimi.
Yeah. Kabla hujazungumzia kwenda kwenye truck,
Ndio.
nataka nirudishe nyuma kidogo.
Sawa kaka.
Wakati wa kuja Marekani, uliwaza kuja kuwa nani Marekani?
Bwana, kusema kweli, na hili nitaongelea kwa wazazi. Mimi sasa hivi ni mzazi na hili nitaongelea kwa wazazi. Mimi baba yangu marehemu Dr. Ramadhani Mwampambe alikuwa anataka sana mimi nifuate nyendo zake.
Yeah.
Na babangu mimi alikuwa ni daktari, kwa wale wanamjua. Kwa hiyo nyumbani ilikuwa mimi ni masomo ya sayansi tunasoma. Na ukiwa watatu wanne darasani wanajua wenzangu kina Sifaeli Songea Boys pale Mwakaleli, kina John Mwansasu nani, kwa hiyo wanajua mimi nilikuwa ni mwanafunzi wa science.
Kichapo.
Kwa hiyo kumkuza mtoto kutamani kitu afanye kile anachofanya ni sahihi, lakini wazazi wengi wanakosea ile kushurutisha. Naona sisemi kama mzee Mwampambe alishurutisha, lakini desire ile alikuwa nayo, nilikuwa naona kabisa alikuwa anataka mzee mimi nielekee katika mwelekeo fulani.
Yeah. Mazingira, yeah, unaona ile design, yeah.
Kwa hiyo nimekuja Marekani mimi kwa shinikizo kwamba nisome science, na kweli nilikuwa nimepata scholarship ya computer science ambayo sasa hivi is very hot cake. Unajua watu wa IT, watu wa nyinyi wa content directors na nini tu kama hivyo. Kwa hiyo ilikuwa ni mtazamo mzuri kwa sababu dunia ndio ilikuwa inaelekea huko.
Yeah.
Tunaambiwa millennia Y2K kwamba dunia itasimama na sayansi peke yao ndio watakuwa na uwezo wa kuizungusha tena.
Y2K.
So I can see mtazamo wake na shinikizo lake, lakini nilikuwa na kipaji cha kucheza mpira. Kwa hiyo mzee alikuwa amekizuia kile nisiwe soka footballer, nisome, which ni nzuri kwa watoto kumpa msingi wa elimu, afu mambo mengine yatafuata. Lakini
Sasa hivi kwa Madrid mkuu au hata United au wapi,
ningekuwa niko Madrid, ningekuwa wapi, akisa mzee alikuwa anataka, lakini nashukuru labda msingi alionipa mzee ulikuwa mzuri sana.
msingi ulikuwa mzuri.
Shule nilizokwenda ni very good schools, kwa hiyo nilipata ile foundation nzuri na I'm so lucky na I'm grateful. Kwa hiyo nilivyokuja huku mimi nilikuwa sijui nitakuwa nani. Hiyo ya kwanza. Nilikuwa sijui mimi nitakuwa daktari, nitakuwa nesi, nitakuwa mtumishi wa umma, as long as ni science, nitakuwa rubani, nitakuwa nani.
Lakini as long as ni science.
Kwa hiyo nilikuwa niko huko. Lakini baada ya changamoto za maisha pamoja na mazingira hapa Marekani, ikawa kidogo na ugumu wa mimi ku pursue my career. Kwa hiyo unajikuta una drift kila unavyokuwa, kila mwaka unavyoongezeka, una try kuchange your major, kufanya vitu vingine, na unaona vitu kumbe vinawezekana, kumbe kuwa karani, kumbe unaweza ukafagia hata more uka make money in America.
Yeah.
Kwa hiyo nikaanza kufanya hizo part time jobs na kusaidia nyumbani sasa, umeona eh? Lakini baada ya miaka 4 nakumbuka literally ilikuwa 2005. Unajua huku huwezi kufanya kitu chochote bila kuwa na makaratasi, kuwa mkazi wa Marekani.
Yeah.
Sasa na mimi umri unakwenda, inabidi utafute mwenzio.
Ndio.
Sasa hizo changamoto zote unazozipitia, mabadiliko ya kimaisha inakuforce wewe kufanya vitu vingine, kazi nyingine za kupatia kipato ili uwe ulishe familia. Kwa hiyo nikashangaa na drift na drift drift, njia ile ile ambayo nilikuwa naikwepa nisiwe daktari, sasa nikaingia kwenye nursing.
Yeah.
Nikawa nasoma CNA, hiyo ni nursing assistant, clinical nursing assistant, ambayo unaanza chini kidogo, unamsaidia nesi, unafanya vitu vya kusafisha na nini na nini. Alafu nilikuwa najiandaa sasa nifanye kuna kitu kinaitwa LPN. Sasa kabla sijafikia kwenye hiyo LPN, ndio nikakutana na kaka zangu hao wawili ambao kwa kweli kila tukikutana maisha yao nilikuwa na admire sana, lakini kwa sijui wanafanya nini.
Yeah. Yeah.
Na sisi wa Tanzania mara nyingi huwa hatuji tu tukaanza kujieleza mimi ni daktari au mimi ni nani mpaka mtu akuulize.
Yeah.
Kwa hiyo katika ukaaji wetu, shout out to kaka Faisal Matrak tunamuita, na kaka Mohamedi Mo Segule Adam, nawataja hao kaka zangu, sina haja ya kunisahau, wamenisaidia kunipa ile anja wanaita, kunipa ile catalyst, kunipa ile hamu ya mimi kutamani kuwa nafanya biashara kama wao.
Yeah.
Kwa hiyo wakanielekeza mimi, mtu wa kwanza kunionyesha cheki ya dola 10,000,
Yeah.
$10,000 a month, alikuwa ni kakangu Mohamed Segule. Tumekaa kwenye cookout siku tunakula, sasa unafanya nini bwana? Sasa mimi nafanya nursing bwana. Na nilikuwa naona natengeneza pesa kweli kweli, kwa sababu nilikuwa nafanya masaa mengi, dola 1,500 every 2 weeks, it was a lot of money. Kwa hiyo nilikuwa naona mimi ndo mwenyewe bwana, naona.
Yeah.
Lakini nikakutana na mtu sasa, kaka, hiyo unaifanya kwa mwezi unapotengeneza dola 3,000, hebu angalia hii kitu. Kwa hiyo literally akatoa cheki mfukoni akanionyesha maingizo yake ya mwezi, pay stub inaitwa. Mimi akili ni nluka, maana nilikuwa najua mimi naupiga mwingi kama mama nani liu, lakini wapi?
Eh. Kumbe hamna kitu.
Kumbe kuna wengine ambao, kwa hiyo nashukuru kwa ile information ndio ilikuwa imenipa mimi mwangaza na kuona kwamba kuna kitu kama trucking, na hii alikuwa anafanya yeye kama ni part two owner, sio owner kabisa. Truck ilikuwa sio la kwake, ni kampuni tu anafanyia, lakini bado alikuwa anatengeneza dola 10,000 kwa mwezi. Kwa hiyo kwa maximum au minimum alikuwa anatengeneza dola 2,500 kila wiki minimum,
Stop kwanza paka hapo. Dola 2,000, 2,500, dola moja 2,300.
dola 2,500. Yes.
Tukizidisha hapo kwa sababu tujue mahesabu. Kwa wiki alikuwa anagonga milioni 6 at least.
Kama milioni 6 at least, milioni 5 given, yani milioni 5 give and take home, 24 million, almost 20 million give and take.
Mara 4 24. Sasa waziri mkuu.
Yes, alikuwa sasa na hiyo nazungumzia 2007, 2008, 2010 ambayo vitu vimebadilika, change imebadilika, na of course not to some extent, but you know vitu vimebadilika.
Ambao sasa hivi vitu vimeshabadilika, rates zimeongezeka.
Kwa hiyo alinipa moyo sana. Kwa hiyo sasa nikawa niko njia panda, nifanye nursing
Ni Sayansi,
Sayansi au nije kwenye art, na art yenyewe art of driving.
ni art of driving.
Kwa hiyo nashukuru Mungu, mke wangu Mama Sia Kaba ni mwanamke ambaye alinipushi sana mimi kusomea truck and driving. Kipindi hiko tulikuwa na mtoto mmoja tu, tumepata mtoto mmoja Abraham. Kwa hiyo mke wangu alinipushi sana mimi, yeye akachukua kazi ya pili ili mimi nisomee trucking. Kwa hiyo namshukuru sana kwa sacrifice yake. Pia na kazi hii ni changamoto sana hiyo ya kuacha familia. Unaona, ukiacha familia ukaenda nje kwa muda wa wiki moja, wiki mbili, kunakuwa na loneliness fulani unaipata ambayo familia nyuma lazima sacrifice kumisi wewe, kumisi wao, kwa vitu kama hivyo. Hizo ni changamoto ambazo tutaziongelea huko mbele ukiwa truck driver huko nje. Basi kwa hiyo nikapursue career yangu hiyo ya kutaka kuwa driver. Baada ya pale nikasoma na shule ilikuwa inabidi nisafiri sasa. Nisafiri kutoka mjini kwangu mimi, shule yangu iko lisali moja na nusu. Mimi nakaa mji mmoja unaitwa Durham, North Carolina, na mji ambao nilikuwa naenda kusoma shule inaitwa Asheboro, North Carolina, ambayo ni kama dakika 90 kwenda, like lisali moja na nusu. Kwa hiyo nilikuwa nafanya kazi weekend, naenda kufanya shule Jumatatu mpaka Alhamisi, shule ya truck kwa muda wa mwezi mmoja. Na process inavyotakiwa, ninavyoanza kuingia shuleni, kuna kitu kinaitwa written test. Written test ni mtihani wa kuandika, mtihani wa darasani. Na mtihani wa darasani ili uwe truck driver inatakiwa upasi mitihani mitatu ya kuandika. Mtihani wa kwanza unaitwa general knowledge. General knowledge, na watu wenye YouTube na nini wanaweza kagugu pale mtihani wa CDL to become a truck driver, CDL, commercial driver license, general knowledge.
Commercial truck driver,
Kuna general knowledge ya license ya kawaida ambayo ni ya magari madogo, lakini ukiandika CDL ambayo ni commercial drive license inakuja hiyo mitihani mitatu.
yeah. Commercial driving,
Kwanza natakiwa ufanyie general knowledge. Kuna kitu cha pili kinaitwa air brake. Kitu cha tatu kinaitwa combination, kwa sababu unaunganisha wewe trailer ya gari yako pamoja na kichwa. Kwa hiyo ile combination unajua ni jinsi gani ya kuunganisha hiyo vitu. Tukipata muda tutoka hapo nje nikuoneshe wapi tunaunganisha hilo trailer. Anyway, kwa hiyo wakanishauri kaka zangu wao ambao wametangulia kufanya hiyo kazi, wakaniambia kwanza, ukitaka iwe rahisi zaidi unabidi ufanyie hiyo written test nyumbani,
yeah. Ili ukienda kule,
uchallenge ili kwenda kule uwe umeadvance, uanzie tena chini.
yeah,
Na kipindi hicho nakumbuka shule ilikuwa ni dola 4,000 kwa mwezi mmoja. Ni crash course ya one month, lakini tunalipa dola 4,000. Uzuri sana, uzuri kuna agency wengi sana ambao wanahitaji madereva.
parefu.
Kuna kampuni kubwa nyingi sana ambazo zinahitaji madereva. Kwa hiyo kupitia zile shule wanatoa msaada wa wewe kuwa dereva kwa masharti mepesi ya kuwalipa kidogo kidogo wakati unafanya nao kazi. Kwa hiyo kama ni dola 4,000, kwa mfano JB Hunt, yule gari pale, yule ni one of the biggest agent.
Yeah.
Kuna mwingine unamuona hiyo gari hiyo Prime inaitwa hiyo Prime, naye ni kubwa. Kuna mtu anaitwa JB nani, I'm sorry, anaitwa HH Robinson. Kuna mtu anaitwa Swift. Kuna mtu anaitwa, yeah, one of the biggest.
Swift ni one of the biggest, yeah.
Sasa haya makampuni,
Nilipata kazi JB Hunt kama ilikuwa program manager sijui whatever, lakini baadaye jamaa nikakosa dakika za mwisho kwenye contract side, lakini sio trucking kuendesha.
okay. Kwa hiyo kuna makampuni makubwa, kakaangu Ernest, ambayo yanasapoti wewe ufanye shule, wa kuchukua ufanye nao kazi kwa masharti maybe ya muda wa miezi 8 mpaka mwaka, ili urudishe ile pesa yao ile shilingi dola 4,000. Kwa kipindi hicho tunafanya nao, wanakulipa
Yeah. Ndio.
kwamba wamekulipia shule 4,000, bado wewe unaenda kufanya nao kazi, wanakupa ajira, bado wewe wanakulipa, lakini unakata ile mshahara wako kidogo kidogo kulipia lile deni la kama vile school loan.
Yeah.
Kwa hiyo kuna hizo program ambazo zimetengenezwa, lakini kuna wengine wanalipa private, wanalipa hela yao keshi ili wasisumbuke tena kumfanyia mtu kazi.
Yeah.
Lakini kwa hiyo process kwa mimi ilinisaidia sana kupata hiyo experience kwamba nimesomeshwa na USA Truck, ni kampuni kubwa.
Alafu wakanichukua wenyewe USA Truck wakanitrain kwa muda wa miezi 8. Baada ya completion ile ya kulipa deni lao la dola 4,000, wakanipa permanent sasa job replacement pale baada ya miezi 8, ambayo wakati naanza kufanya nao kazi nilikuwa nalipwa senti 21 kwa maili moja. Nakumbuka cheki yangu ya kwanza mke wangu kidogo anitukane kwa sababu as a new driver, ukiwa driver mpya haupati masaa mengi, haupati mileage nyingi. Kwa hiyo kwa wiki unaweza ukatembea maili 1000 tu, kwa sababu bado wewe mgeni, hawakuamini na mizigo ya watu, na unabeba mizigo yenye value kubwa, ma TV, mafriji, vyakula na nini.
Yeah.
Kwa hiyo unapewa ile kidogo kidogo mpaka ufikie ile experience yako ya kutosha. Kwa hiyo nilivyoanza mimi nakumbuka cheki yangu ya kwanza nadhani nilifanya wiki moja, nianza ile wiki tena, sio wiki, ilikuwa nadhani nimeanza nusu half week, ilikuwa nimeanza kama kwenye Alhamisi hivi, Ijumaa na Jumamosi wiki inafungwa. Unaona, Jumapili wiki nyingine naanza mpaka Jumamosi tena.
Yeah.
Kwa hiyo mimi nilikuwa nimefanya kama mizigo ya siku 3 tu. Cheki yangu ilikuwa dola 100, nakumbuka mpaka leo ilikuwa dola 378. Hasa ile cheki wakati nafanya ilikuwa mambo ya benki na nini, direct deposit sina. Kwa hiyo wakawa wanazi ni actual check ambao wanaituma kwenye address nyumbani.
Wanakupa actual. Yeah.
Sasa mke wangu anafungua kule barua anakuta natengeneza dola 378. Definitely napokea simu yake hapo, ananiambia unafanya nini huko, rudi. Unaona, lakini subira na kuelewa kama unafanya nini in the future ndio iliyonisaidia mimi mpaka leo niko hapa. Kwa hiyo changamoto za wife kuniambia nirudi nyumbani, unafanya nini huko, nikawa nimeziba masikio pamba, najua who I'm gonna become, kwa sababu nilikuwa nimeshaona future ya trucking. Kwa sababu naongea na watu, nauliza maswali, nafanyaje ili you become better as the time goes. Kwa hiyo nikashukuru Mungu, masikio yangu na macho yangu kufumba kwa kelele za nje za wife especially.
Yeah.
Kwa hiyo nikawa nimepata mwongozo mzuri huko USA Truck. Baada ya miezi 6, experience yangu ya miezi 6, nikawa nalipwa mimi senti 41 kwa maili.
Per mile.
Na sasa zile mileage zinaongezeka kwa sababu na experience ya miezi 6 sasa. Wananiamini na mzigo mimi kupeleka New York City kutoka North Carolina. Wananiamini kutoka North Carolina na upeleka mzigo Ohio masaa 8 10 kuendesha. Wananiamini sana kutoka Alabama na upeleka mzigo Kansas City, Missouri kwako.
Yeah.
So unajenga ule uaminifu na kampuni na safety na nini, unakuwa dereva bora. Kwa sababu kuwa dereva bora inakuharibia wewe kuto kuaminika na makampuni. Tutafikia kwenye hiyo pati ya kuongelea ni jinsi gani na kuathiri wewe hasa kuown your own truck.
Yeah.
Unaweza ukawa owner, lakini mizigo unabeba ni mizigo ya kulipwa chini kwa sababu kutokana na grade yako ya safety record yako.
Driving record, yeah.
Kwa hiyo tutakuja kuiongelea kama topic, tutaifikia, tutaiongelea. Kwa hiyo ndio mwanzo wangu mimi, nikawa nakwenda Asheboro fanya shule. Nilivyomaliza shule, bahati nzuri shule wanakuplace kama hivyo na watu hao wanakulipia. Nikakaa nikarudi nyumbani, ikabidi nikae mwezi mzima kusubiri sasa job replacement yangu nafasi ipatikane ili niingie kwa USA Truck kufanya kazi. Kwa hiyo nikakaa mwezi mzima nyumbani huku nafanya kazi yangu ya CNA, nashukuru Mungu. I still have a license as a nurse, as a, you know, as a clinical nurse assistant.
Yeah.
Kwa hiyo nilikuwa nafanya kazi zangu kama kawaida huku nasubiria simu ya recruiter. Basi nilipopata simu ya recruiter, nakumbuka bwana wangu mdogo wangu Richard Joseph alinipeleka stendi Greyhound pale Durham. Nilikuwa naenda Dayton, Ohio. Dayton, Ohio ni mji ambao uko karibu na Columbus, Ohio, ni kama maili 100 na kitu hivi, ambako ndo kuna makao makuu au kuna terminal tunaita ya USA Truck.
Yeah.
Makao makuu yako Van Buren, Arkansas, lakini kuna terminals kila zone, kila regional kuna zone kama nyanda za juu kusini Tanzania pale Mbeya kuna na ofisi yao, lakini makao makuu yao Dodoma.
Yeah. Region fulani, yeah. Yeah.
Alafu tena ukienda huku Tanga juu mkoani Arusha wapi wanakuwa na ofisi yao. Sasa mimi nilikuwa nimeenda kwenye ofisi kama hivyo Tanga, ambayo ni North, ambayo ni hapo Dayton, Ohio. Kwa hiyo nikafika pale nikapokelewa. Process ya kuingia as a driver, kwanza unafanyiwa orientation ya darasani, kujaza makaratasi kama unavyo apply kazi, benefit na nini, kusoma policy
Yeah. The kampuni.
za kampuni, unaona mikataba ya kampuni inakuwaje, utafanya kazi kwa muda gani. Kwa hiyo ni wiki nzima hiyo Mwisho wa wiki kabisa jioni, unafika pale Jumamosi, Jumapili, Jumatatu unafanya medical, Jumanne unafanya hivyo orientation darasani. Kama ukikuwa mwepesi wa kufuata vitu, by Jumatano au Alhamisi unakuwa tayari umeshamaliza session ya orientation, unaenda kukabidhi ufunguo wa gari yako sasa. Na makampuni ya makubwa gari na matrela unakuta tayari mizigo imesha iko ready ya kwenda. Nakumbuka mimi mzigo wangu wa kwanza niliubeba saa 10 jioni, naondoka naenda Kalamazoo, Missouri. I mean, Kalamazoo, Michigan.
Yeah.
Kwa mara ya kwanza nilikuwa nasikia tu huo mji Kalamazoo, Kalamazoo.
Kalamazoo, Kalamazoo, yeah.
Kwa mara ya kwanza ndo napewa bill of lading ambayo ni karatasi ya kubebea mzigo. Tukifika kwenye hiyo part nitakuelekeza inakuwaje. Kwa hiyo ile ndo invoice ambayo inabidi ukifikisha mtu aisaini kama umefikisha mzigo ili upate kulipwa, kampuni yako ipate kulipwa na kila kitu kama hicho. Kwa hiyo form ya inaitwa bill of lading. Kwa hiyo bill of lading ile nikaisoma, na naelekea Kalamazoo. Ilikuwa sio mbali kutoka hapo Ohio kwenda Kalamazoo, ilikuwa kama maili 200 na kitu, masaa 4 5. Lakini kaka, nilistruggle na huo mzigo as a new driver kwa muda wa masaa 8.
Uh-oh.
Kwa sababu unajua mnapotea. Kipindi hicho unajua GPS ilikuwa sio popular.
Yeah.
Unajua sasa hivi kila kitu kimerahisishwa. Kipindi hicho tulikuwa tunatumia map kabisa, map.
Yeah.
Darasani kitabu kabisa cha map unafungua point A, point B, itatumia barabara gani, una mark, unafanya planning kabisa. Na hiyo somo lipo darasani mpaka sasa hivi ambalo unafundishwa map ya Marekani na Mexico pamoja na Canada.
Canada.
Kwa hiyo unafundishwa mapping kwamba ukiwa hapa umbali wa hapa ni hivi na hivi kwenye map. Ukiangalia tu unajua ni masaa mangapi utakuwa unaweza kuendesha. Sasa ni darasa ambalo linafundishwa shuleni. Kwa hiyo ndio mimi safari yangu ilivyoanza kaka, nikawa employed na American USA Truck. Nikafanya kazi kwa muda wa miezi 8 pale. Sasa kwa sababu masaa yalikuwa nani, mileage ilikuwa ndogo, lakini nikiongea na watu tukikutana kwenye ma truck stop, kuna watu wanaambia bwana, kuna unaweza kuendesha mpaka maili 4,000 kwa wiki bwana. Sasa nikamwambia maili 4,000 kwa wiki unaenda wapi?
Unazipataje? Kwanza unazipataje?
Unazipataje kwanza?
Alafu unaenda wapi?
Na ni legal?
Eh.
Sio naendesha tu gari kama Msomali.
Eh. Eh.
Kwa hiyo wakaniambia bwana, inawezekana kuna kitu kinaitwa refrigerator ambayo truck inabeba chakula, tunaita reefer trailer. Nikikuonesha hapo, unaona ile truck pale mbele?
Ipi ile ya Prime?
Ile prime, acha prime, ile ya tatu pale inapotoka.
Eh. Ah, ile pale yenye kile kidude kama kidude fulani cha mbele kama madirisha ya conditioning.
Yes. Sasa kuna aina, nikupe aina sasa za trucking.
Yeah.
Kuna trucking, kuna flatbed ambayo inabeba vitu sana vya ujenzi, mabati, masi, makorokoro gani, mbao, inaitwa flatbed.
Ndio.
Ya pili ni kama mimi truck yangu nilionayo inaitwa dry van. Dry van inabeba mizigo mikavu. Mizigo mikavu kwa maana kwamba chips naweza nikabeba, unga naweza nikabeba, mchele naweza nikabeba, mafuta naweza nikabeba, maji naweza nikabeba, TV, any perishable ambazo zinahitaji kuwa na friji. Unaona hii inageuza sasa hivi hapo, hiyo ni refrigerator hiyo.
Ili hapa eh.
Hiyo inakuwa na temperature kabisa na control nyama.
Hilo hapa.
Unaweza ukabeba humo nyama ukasafisha nyama kutoka buchani mpaka kwa mhusika.
Yeah.
Chakula chochote, mahindi, sijui nini ambayo yanatakiwa yawe ya preserved, ndio matrela yao hayo. Alafu aina ya tatu ni trela la wanaita car haul. Kazi yako unabeba magari, tunaona gari matrela yanabeba magari yale.
Yeah.
Yanaitwa car haul. Alafu kuna lingine ambayo ni abnormal low boy. Matrela yao yako very low kwa sababu yanabeba zile magreda ya makubwa, yanabeba nani, kwa hiyo haiwezi kuwa juu sana kwa sababu una bypass na barabara na nini, kwa hiyo trela inakuwa liko chini.
Yeah. Yeah.
They make a lot of money, man. Ule mzigo kama ule mmoja ukibeba kwa wiki, na unaruhusiwa kutembea mchana tu, ukibeba ule mzigo mmoja ile abnormal ni dola 4,000 5,000, just maili 100 200, ambao ni kama masaa 3 4. Kwa hiyo hizo ni professional ambazo na nitafikia huko. Kuna stage, ni process. Kwa hiyo nashukuru Mungu nikawa nimejua jinsi ya kuendesha, lakini sasa nikawa nasikia sikia hizi habari. Kwa hiyo nikajiamua nitoke pale USA Truck vizuri, nikaagana nao vizuri, nikawapa notice ya muda wa wiki 2, nikapata kazi moja kwa jamaa moja anaitwa J Bar.
One of the Indian guys alikuwa hapo, yupo Greenwood, Indiana. Kwa hiyo akaniajiri mimi sasa ili nipate hizo maili 3,500, 4,000. Nilikuwa nafanya kazi mimi kutoka California, Santa Monica, napeleka mzigo Boston, Massachusetts.
Yeah. Massachusetts.
Huo umbali ni karibia maili 3,200 peke yake. Kwa hiyo wiki nzima kaka, siku 4 5 naendesha tu gari kutoka California naenda Boston.
Yeah.
Lakini nashukuru sana katika vitu ambavyo vimenijenga ku become a safe truck driver. Baada ya kutoka pale USA Truck, nikaanza kujifunza sasa jinsi gani ya biashara ya truck inavyokuwa, kwa sababu niko kwenye private sector sasa. Nilikuwa nimeajiriwa kule ndani ya kampuni, lakini hapa niko kwa mtu individual ambaye yeye ni private owner. Kwa hiyo mambo mengi anafunguka na ananiambia. Ninamshukuru sana kuishi na watu vizuri, alikuwa ni mwelevu, anaeleza biashara jinsi ilivyo. Basi nikafanya naye kazi kwa muda wa miezi mitatu minne, lakini safari yangu ya kuwa truck driver owner operator, yani niwe mmiliki wa gari alafu niwe mfanyabiashara, yani napeleka my gratitude, my thankful, my everything kwa kakaangu anaitwa John Paul. John Paul bwana, hii ni yeye aliyenifanya mimi niwe owner truck driver, kwa sababu kitu ambacho information aliyonipatia mimi ambayo mimi nilikuwa siyataka siwazii mawazoni kwangu ni hii ya kuwa ya kuown truck. Make story short kaka, John Paul nilikutana naye Oklahoma City, pale ambapo tumekula mchele wa yule muhindi Mpakistani jana.
Yeah. Tumekula yeah.
Pale jana, sijui kama tumesahau kurekodi pale, utakao rekodi pale, pale ni historical place man.
Pale ni historical. Yeah.
That's why my mentor, my mind, my vision to become a truck driver but slash owner operator ni nani kubwa sana. Yaani maana yake unatoka kwenye mshahara wa dola 1,000 kwa wiki kaka, potential ya kumeki 1.5 times ule mshahara wako kama dereva kuajiriwa. Kwa hiyo mimi natoka kwenye mshahara wa kuajiriwa wa dola 1,000 kwa wiki guarantee na kwenda kwenye mshahara wa dola 2,500 guarantee kwa wiki.
Yeah.
John changed my life. Yaani alinibadilisha mimi, maisha yangu yalibadilika pale. Yaani nakumbuka kama vile ilikuwa jana. Nilikuwa napakua wali kwenye buffet pale tulikuwa nakula jana pale.
Yeah.
John na yeye anapakua wali. Yeye John ni mkazi wa California. Kwa hiyo tunakula pale na mimi nilikuwa nimetoka Boston naenda California. Nimeshapakia mzigo naenda California. Nafanya kazi kwa Muhindi, remember. Nalipwa senti 41 kwa saa, kwa mileage.
Kwa maili.
Kwa hiyo basi tukapiga story pale. Akasikia mimi naongea kwenye simu Kiswahili na yeye Mkenya. Akaniambia habari yako kaka? Nzuri. Unakaa hapa? Hapana. Mimi truck driver. Naenda wapi? Nikamwambia naenda California. Sasa mimi California ndo nyumbani. Unafanya kazi gani? Unaendesha reefer? Nikamwambia hapana, naendesha driver. Anasema okay. Sawa. Mimi ninafanya vile vile kazi na niko kwenye transit, nataka nikalale. Kuna mji mmoja ukitoka Oklahoma City unatembea unaitwa Amarillo, ni kama masaa 4 5 unaingia Texas, kwenye border ya Texas na Oklahoma City. Na mimi nilikuwa nimeplan nikalale pale pale napoenda kulala yeye, lakini tumekutana just coincidence by accident.
By accident, yeah.
Kwa hiyo tumepakua wali pale, tumekaa chini tuna chap up. Akaniuliza unafanya kazi na kampuni gani? Ndio nikamwambia bwana nafanya kazi na J Bar, Indian guy, na yuko hapo Greenwood, Indiana. Akasema na sasa sikiliza, ukifika California nakupa hii namba, nataka hii trip ya huyu Muhindi ndio iwe ya mwisho.
Yeah.
Mimi kichwa kikaniuma, ya mwisho vipi kaka, unaniachisha kazi nifanye wapi?
Wakati mimi nagonga dola 2,000, 1,500, 2,000.
Mimi nagonga dola 1,000 2,000 hapo kwa wiki.
Ah, uniambii kitu.
Uniambii kitu man. Lakini nilikuwa sija vision, nilikuwa sina hiyo information, nilikuwa sijui how to go about it. Kwa hiyo John akanikalisha chini, akanipa namba ya simu ya mtu anaitwa Mindos. Alikuwa na kampuni yake iko Chicago pale. Huyu Mindos kazi yake alikuwa anafanya yeye alikuwa anatafuta mizigo broker, lakini yeye ana magari yake ambayo ni leasing, unakodisha gari.
Yeah.
Kwa hiyo uendi pale kama dereva, unaenda pale kama owner-operator, lakini unalilipia lile gari weekly.
Yeah.
Just imagine. Na yeye ana mizigo yake, anakutafutia mizigo, anachukua 20% ya mizigo, bado anakupa wewe leasing truck, na wewe pia unalipa ile leasing truck weekly, lakini bado pamoja na hicho chote unaingiza dola 3,000 4,000 kwa wiki, kwa wiki moja kaka,
Kwa wiki. Milioni 10 kwa wiki.
milioni 10 kwa wiki kaka.
Kumbe ndio maana ukuendelea na shule
Kaka John, sio kamwambia mzee Mwampambe hivyo. Mwenyezi Mungu. Unaona kaka. Kwa hiyo namshukuru sana kaka John kwa ile information. Simu moja tu nilipiga nilipofika California, maana tu pale tulikuwa tunaongea pale kwa usiku kama saa 2. Tukatembea mpaka midnight, tukaenda kulala hiyo sehemu ambayo tulikuwa tumepanga Amarillo, Texas.
ya Malilo.
Kwa tukatembea mpaka saa 6 usiku, tukaenda kulala hapo. Asubuhi nilivyoamka yeye akaendelea, tunafuatana. Sababu tunaenda California wote.
Yeah.
Tuko kwenye 4, highway 4 inaenda moja kwa moja mpaka California ndani. Kwa hiyo tukapita Texas, tukapita New Mexico, tukapita Louisiana, Arizona, tukaingia zetu California. Kwa hiyo nilipofika asubuhi California kule siku ya pili nikampigia Mindos. Aliniambia tu nitumie license yako kwenye simu. Basi nikamtext kwenye message, nikamtumia license. Alivyo Irani yule jamaa nilimtumia ile kama saa 4 saa 5 ya California time. Huku ilikuwa kama saa 7 tayari, saa 8.
Yo wako wenyewe kusema kwa Eastern.
Ambayo is Eastern Coast, yeah. Saa 10 jioni jamaa ananipigia anasema nikutumie tiketi ya ndege uanze kazi kesho. Nikamwambia hapana, nina gari la watu, niko maili 3,000 away kurudisha hili gari. Kwa hiyo be patient, talirudisha gari la watu vizuri pale, nimwage, nitatafuta excuse. Wewe utamwambia unaenda wapi? Nikamwambia na mimi Mwafrika. Nikamwambia nimepata emergency naenda nyumbani Tanzania. Hawezi kunizuia.
Yeah.
Kwa hiyo naongea hivyo kwa sababu nataka kuwaonesha watu lazima uache kazi vizuri kwa mwajiri wako ambaye alikupa kazi.
Yeah. Usinyee kambi.
Usinye kambi. Kwa hiyo nikampigia simu mwajiri wangu nikamwambia sikiliza, naomba unitafutie mzigo wa kuja Indiana. Akasema kuna mzigo tu wa Boston nishakubuku, na nikamwambia sasa nikienda Boston naomba unitafutie mzigo wa kuja Indiana kwa sababu nimepata emergency, inabidi nirudi nyumbani, naweza nikapata trip ya kwenda Tanzania. Mind you, nilikuwa sijarudi nyumbani kwa muda wa miaka 20.
Yeah.
Kwa hiyo nilikuwa hapana, mimi pepa nimepata shuleni kaka.
Ulikuwa una pepa nini mkuu? Tuambie. Kwa sababu wanataka wewe ukisikia mtu jenda miaka mingi Tanzania, that is the only first thing they see.
Kwanza mimi kama ninavyokuambia, sisi tumekuja kwenye era ya president alikuwa George Bush kaka.
Yeah.
Mimi nimekuja Bill Clinton ndio president.
Clinton anamaliza ndio Bush anakuja. Pre 9/11.
2099 mimi nimekuja Clinton ndio nani? Ndio president. 2020 Bush anaingia huyo 2020.
Nani 2000. Ah, 2000 kamili ndio.
I'm sorry, 2000.
Yeah.
2000 kamili ndio Bush anaingia ile Florida, watu walifoji kule zile kura na nini.
Yeah.
Umeona eh? Kwa hiyo mimi niliingia wakati ukiingia unapata kazi, social, kila kitu unapata kirahisi eh.
Social nini kila kitu right away, yeah.
Ilikuwa sio ngumu sana. Kuna njia za kaka zetu wanatuonesha jinsi ya kufanya na nini shuleni huko unapata. Kwa hiyo mimi nimepata green card in 2003, 2004. Tayari nilikuwa nishapata green card na makaratasi yote halali ya kufanya kazi na kuishi Marekani.
Yeah, okay.
Kwa hiyo ni sababu tu za kifamilia, sikutaka kurudi mapema nyumbani na wadogo zangu 12 inabidi niwasaidie.
Okay.
Baba ndo karibu anastaafu, kwa lazima ujipange, majukumu ni mengi.
Majukumu mengi.
Kwa hiyo make story short, na kingine, ukishaanza familia hapa, forget about kurudi nyumbani quick quick. Your first priority ni ya familia ulionayo hapa hapa. Kwa hiyo ukishaweka wale vizuri, na inachukua muda.
Yeah.
Huwezi kuamka tu usiku moja ukawa milionea, hapana. You have to work your way up. Kwa hiyo make story short kaka, nikampigia Mindos, nikampigia mwajiri wangu yule, nikamwelekeza, akasema sawa sawa, nilikuwa nafanya kazi vizuri, akanipa ruhusa go ahead nzuri tu, nikamwaga. Basi jue jamaa namwambia nimeshamwaga, kumbe alikuwa ameshanifuata kutoka Chicago mpaka Indiana ni masaa 3. Kwa hiyo akawa ameshakuja na gari yake, amekuja amepaka, nasubiri tu mimi nimalizane na yule bosi mwingine anichukue. Kwa hiyo nikafika saa 7 mchana kutoka kwa Boston, nimemaliza kufanya kazi yangu, nikarudi.
Wiki hiyo hiyo kaambia tu mke wangu, bwana, switch jobs, nimeshabadilisha kazi na nini. Akasema sawa, good luck. Nikahamia sasa kwa Mindos, ambaye huyo Mindos ndio anakupa sasa gari,
To lease the,
una lease gari, na gari tunakumbuka kipindi hicho ilikuwa ni dola 700 kama sikosei 50 kwa wiki. Alafu anatoa, kuna kitu anatoa kama escrow, kila maili moja unatembea anatoa 10 cents kwa ajili ya matengenezo ya gari, sawa, eh?
yeah.
Maintenance na nini. Hicho ni kitu muhimu sana unavyokuwa a business owner, kwa sababu hili gari linakuingizia pesa nyingi sana, lakini kama utunzi, kitu kiharibika, emergency, utaluzi pakubwa.
Usave hela emergency utaluzi more.
Umeona, utakaa kwanza, kuna kitu kinaitwa downtime. Downtime ni kitu unakaa idle bila kazi ili umake money. Hii gari mimi nikikaa hapa sasa hivi, unaona tumepata mzigo wa kwenda Alabama, maili 800 umelipwa dola 2600 kaka.
Alabama, yeah.
Sasa nikikaa hapa bila kutembea siingizi kitu, lakini nimepata huu mzigo, tunatakiwa saa 8 tukachukue. Sasa hivi saa 7 kasoro, mimi nitaondoka hapa kama saa 7:30.
Yeah.
Umeona? Kwa hiyo nafika pale nachukua mzigo, safari inaanza masaa 14 unashusha mzigo dola 2600 ambayo ni kama milioni 5, milioni 5.5 nyumbani. Kwa hiyo nachoongelea kwamba muhimu sana kuondoka vizuri katika kazi, muhimu sana kujua nini nataka kufanya baadaye. Kwa hiyo nilipofika kwa Mindos, yule Mindos nimefika kwenye yadi yake ya magari. Kwanza nimepangiwa mimi hoteli ya 5 star. Kaka Sheraton,
Matimu umeshazoea kulala Motel 6.
kaka nimeshazoea kulala Motel 6 kaka. Ukitoka asubuhi unajikunguta kunguni. Nimeenda kulala 5 star kaka. Jacuzzi liko ndani. Nimelipiwa full pale. Wakati niko kwenye gari tunaenda, tumeshamaliza masaa mawili matatu kabla tunafika kwake, naona anaingiza mfukoni, anatoa envelope, bahasha. Nilikuwa haya mambo sijui, kuna kitu kinaitwa sign on bonus. Sign bonus yani anashukuru wewe kukubali ile kazi, anakusainisha wewe, anakupa hela dola 2000 kaka. Yani John, Mwenyezi Mungu akuweke kaka John. Kaka John bwana, Mwenyezi Mungu amweke, amjengee mnara kabisa.
Amjengee mnara kabisa pale San Diego au wapi?
Yes. Ah, anakaa pale Basto pale, anakaa panaitwa Fontana.
Sasa Fontana, pafahamu Fontana. Kuna train station pale.
Fontana pajua pale. Yes. Anakaa Fontana pale kaka. Mimi nitaenda kumjengea mimi mwenyewe naenda kumjengea mnara. Kwa sababu man, this blessing man, I appreciate.
Na hicho ndio tunataka immigrant kukifanya ni kwamba unapomwona mwenzako,
Kwamba unamsaidia na ndo jukumu kubwa hata mimi naongea hivi kuonesha gratitude na kuonesha attitude toward giving back to the community.
yeah.
Unaelewa eh? Na ukimsaidia mmoja umesaidia wengi sana. John amenisaidia mimi sasa hivi, brother Ernest, naweza nikalisha familia 20 Tanzania. Ninalisha sasa hivi, nasomesha sasa hivi watoto 6 kuanzia elimu ya chuo mpaka elimu ya chini.
Yeah.
Kaka, kuna watu nawasaidia na nimepangisha nyumba kwa sababu hawana uwezo. Nimepanga nyumba ya familia, nimekuonesha jana zile picha.
Yeah.
So John kunisaidia mimi peke yangu tu kunipa ile information moja tu kwamba acha hii, acha kazi hii na itakupatia kipato zaidi, ni msaada mkubwa sana.
Imesave, yeah.
Ime lead for me to own my own truck. Kwa hiyo namshukuru sana John Paul. Kwa hiyo kuna watu wengine by the way njiani, kaka zangu kina Kempu, kina Wizi, wadogo zangu wa tumechangia na mawazo katika masuala ya kinani, lakini yule shina lake lazima you have to give credit where credit is due. Sio usubiri mtu amekufa unaambia ah, bwana Shabani bwana alikuwa mzuri sana. No.
Yeah.
Sasa hivi akiona hii kitu ata appreciate kwamba da nilifanya kitu cha maana, na ataendelea kutoa msaada, na amekuwa ndo nguzo kubwa hata kwenye ushauri wa kibiashara. Mimi nilipokuwa naingia, hela yangu ni save vipi, watoto wangu niwawekee saving vipi, mama na baba nifanye vipi, familia nyumbani nifanye vipi, kwa sababu tuna majukumu haya yote, lakini bila kujipanga unakuwa utashindwa.
Utashinda kula McDonald tu hapa.
Unaona, kwa lazima ujipange, na sio kwamba kila hela inaingia kila wakati.
Muda unakwenda tu.
Kuna wakati unapumzika unaenda Afrika, kuna wakati vifo vinatokea. Mimi mzee wangu amefariki, nimekaa miezi miwili bila kazi, lakini nashukuru watu walichangia, nashukuru watu walinifariji, nashukuru watu walinishika mikono. Kwa hiyo hivyo vitu vyote vinaonyesha ni jinsi gani unaishi na community yako vizuri. Kwa hiyo hii inatoa ni fundisho, ni maoni, ni maombi, lakini kikubwa zaidi ni somo ambalo ukilichukua vizuri na wewe utakuwa umepata blueprint ya kufanya kama mimi nilivyofikia mpaka hapa leo. Kwa hiyo John, Ndio alikuwa msaada mkubwa sana kwenye hii topic, mimi kunifikisha kwa Mindos. Nikafanya kwa Mindos kaka mwaka mmoja, mimi na mdogo wangu Richard tukaingia kwa dealer, tuna dola 15,000 keshi mkononi, tukaenda tukachukua truck letu baada ya mwaka huu mmoja.
Yeah.
Kwa hiyo utaona jinsi transition kutoka dola 1,000 kwa wiki, sasa natengeneza dola 2,000, 3,000 kwa wiki. Sasa hivi I can make up to $4,000, $5,000 kwa wiki, kwa sababu vitu vimebadilika na mimi sasa naown mwenyewe.
Yeah. Nina swali hapo.
Sawa sawa kaka.
Watu wengi tunavyokuja huku sasa kutoka Afrika tunataka kuwa na elimu kubwa sana, degrees, whatever, kushika kazi nzuri, nzuri, director, manager, whatever. Je, unahitaji kuwa na degree gani au elimu gani, high school, O level, PhD, kuweza kuruhusiwa kuendesha kuweza kuendesha kabla hujafikia swala la ku-own yours na kuoperate yours?
To become a Sasa
Unaruhusiwa kuwa na high school na kuweza ku
yes, requirements ya kuwa truck driver kusema kweli ni high school nani diploma inaitwa nini nyie? Tanzania unahitaji form 6, form 6.
form 6
Lakini sasa kwa wazao wenyewe hapa kuna watu ambao hawajaenda hata shule wanaendesha ya matruck, kwa sababu unapata special training ambayo inakusaidia wewe kuendesha ile truck tu, kwa sababu utakiwi uwe na degree kama mimi au wewe au kama nani mwenye PhD ndo aendeshe truck, no.
au A level. Yeah. Yeah.
Na kuna watu wenye PhD wameacha wana own truck, kwa sababu mimi sasa hivi kaka, sio kwa nataka niwaoneshe jinsi how much money you make
Yeah.
na uko katika level gani. Sisi hii kazi yetu iko registered kabisa kwamba truck driver owner operator lazima, yani salary ya mwaka ni dola 100,000, sawa, milioni 200 kwa mwaka.
Kwa Tanzania ni shilingi milioni 2, milioni 220 au milioni 230.
Sasa piga hesabu, mimi kwa miaka 6 nimekuwa naingiza dola 100,000 at least kila mwaka, na tunasemea hiyo maingizo kwamba gross, kwamba umeingiza, tutatoa matumizi, tutatoa nini, lakini kuna hela utabakia nayo. Kwa hiyo maingizo ni guarantee dola 100,000, na nitakupa mathematics breakdown yake inavyokuwa kisheria.
Yeah.
Sawa. Marekani sasa hivi tumeletewa, hebu naomba ulani urekodi hii.
Yeah, ila ni
Hii ni tablet ambayo ina install za settings ambazo hizo settings kuna kitu kinaitwa Samsara Drive. Hii Samsara Drive ni app ambayo inakusaidia kupata DOT hours ya kufanya kazi. Inakuwa installed na tunailipia hii, na kuna iko built in, inakuwa imeunganishwa na engine ya gari, kwa sababu mimi naendesha, nafanya kazi kwa masaa ya kiserikali.
yeah. Yeah.
Truck driver unaruhusiwa kufanya kazi masaa 70 kwa wiki, ambayo ni masaa 30 extra kwa mfanyakazi wa kawaida.
Zaidi ya normal jobs. Yeah.
Kwa hiyo wewe truck driver tunaruhusiwa kufanya mpaka masaa 70 kwa wiki. Kwa hiyo kwa wiki ni siku 7. Siku 7 ukigawanya kwa 70 gawanya kwa 7 ni masaa 10 kila siku. Na masaa 10 ukiendesha tu kwa 60 miles per hour ambayo ni normal, very safe. Masaa 10 ni maili 600.
Yeah.
Kaka, wewe shahidi, kutoka nyumbani kwako mpaka hapa ni maili 555 karibia.
Yeah.
Tumetumia karibia masaa 7-8.
Yeah.
Kwa hiyo average yake tulikuwa tunatembea maili 62 kwa saa, maili 60 kwa saa, kwa sababu tunaongea, tunapiga story, tunafanyaje, very normal.
Yeah.
Kwa hiyo is durable kwa siku wewe ukaendesha masaa 8 10 legally.
Yeah.
Unaona, au polisi au kukimbizi wewe, mkimbize wewe, hapana. Lakini kwa hiyo angalia tu kwa maana hiyo, kwa mantikio, kwa hesabu hiyo nataka niwape hiyo formula wajue kwa nini tunaambiwa sisi kwamba ni truck driver Marekani ni mtu ambaye anaingiza dola 100,000, kwamba tuko katika hiyo price range ya salary. Sawa, eh?
Yeah.
Kwa hiyo dola 100,000 inagawika vipi? Kwa siku ukitembeza maili 500 au 600, sawa kaka, unakuwa wewe Umetengeneza dola 1,000 mpaka 1,200 kwa ule mzigo, kwa sababu national average ya kubeba maili moja sio chini sasa hivi kwa miaka mitatu minne haijashuka chini ya dola 2.
Mm.
Kwa hiyo kila maili moja unaendesha wewe unaingiza dola hizi 2.
Ndio.
Ukiendesha maili 600 maana umeingiza dola 1,200.
Yeah.
Ukiendesha maili 500 umeingiza dola ngapi?
1,000.
1,000. Kwa hiyo wastani, tufanye tu wastani, bare minimum dola 1,000 per day.
The bare minimum.
Kwa hiyo dola 1,000 per day ukifanya kwa siku 5, usifanye siku 7 zote, siku 5 tu, unakuwa umegross dola 5,000.
Siku 5.
Sawa?
Yeah.
Dola 5,000 ukitoa 20% ambayo ni mafuta, sababu mimi najua on top of my head kwamba mafuta tatumia kiasi fulani. Kwa hiyo fanya tu umetoa 20% mafuta, ambayo 20% ya dola 5,000 ni dola 1,000.
Yeah.
Sawa eh? Kwa hiyo dola 1,000 umetumia kwenye mafuta, unajilipa na wewe mwenyewe au unamlipa dereva wako. Sawa? Unatoa tena 20%, dola 1,000 unampa dereva kwa wiki.
1,000 nyingine.
Kwa hiyo unatoa ni 2,000 hiyo. Unabakia na dola hizi 3.
3,000.
Dola 3,000 unatoa tena dola 1,000 labda ni dispatching fee au unasema ndio hiyo escrow account. Umeelewa?
Baki na 2,000.
Inabakia na 2,000. Kwa hiyo 2,000 ndio take home ya maingizo yako baada ya kutoa matumizi.
Baada ya makato yote na kujili na nini?
Baada umetoa makato na makato ni kila kitu, kulipa kila kitu.
Yeah.
Sababu umejilipa wewe, ndio hiyo bili utalipa bili hizo, ufanyaje?
Yeah.
Mafuta hauwezi kumaliza hiyo 20%. Kwa hiyo nimepigia to the maximum, kwa sababu lazima upigie to the maximum.
Yeah.
Kinachobakia kiwe minimum. Lakini kikizidi, kikipungua, kisipungue zaidi ya ile dola 2,000. Kwa hiyo minimum dereva wa truck anaingiza kwa wiki baada ya matumizi yote dola 2,000. Kwa hiyo dola 2,000 kwa wiki, tuna wiki ngapi katika mwaka?
52.
52. Sasa chukua wiki mbili, umechukua vacation, umeenda Tanzania au umepumzika, mtoto birthday na nini, imebakia wiki ngapi?
Mbaki na wiki 50. 50.
50 mara 2,000, dola 100,000.
100.
Unaona? Na hiyo nimepigia mimi hesabu ya chini sana. Sawa. Sasa mimi nitaonesha kwa huu mwezi tu niliyofanya.
Yeah.
Nataka urekodi vizuri, kama utazoom vizuri, nitaonesha paycheck ya mwezi ya wiki ya Ijumaa juzi, Ijumaa iliyopita. Nitaonesha check ya Ijumaa baada ya Ijumaa ile.
Ndio.
Nataka wewe kichwani wewe una memorize kiasi gani.
Sawa sawa.
Alafu utapiga average kwa wiki 4 mimi nimeingiza ngapi kama owner operator. Sawa kaka?
Sawa sawa. Na
Hii ni kuwatia hasira, sio kwa kingine chochote.
yeah.
Sio kwamba
Na ngoja niongezee kitu kimoja. Huwa nawaambia watu wazungu wanatushinda kitu kimoja, kushare hizi information za namna hii hapa. Ukienda YouTube, ndio hivyo, ukienda YouTube usema nataka nifungue mfano kama eBay, wanakuonyesha mtu ana pay tabs anaingiza kiasi gani, ununue mzigo saa ngapi, unafanya nini ili wewe uduplicate.
tunaogopa tutalogana.
Kwa mimi na appreciate wewe ku break down hichi kitu, kwa sababu unasaidia kwamba mtu mwingine leo hii badala ya kuja hapa umeshinda green card lottery mfano, au umekuja hapa na hizo opportunities, unaenda kuchukua mikopo ya shule wakati kuna opportunity kama hii hapa.
Yes.
Take this opportunity.
Yes. Yani 100%. Yani 100%. Hata kuja kuregret.
Yeah.
Hawezi.
Kwa sababu kuna ile kwamba mimi nikishakuwa manager nimemaliza kila kitu, kwamba kuna vitu vinginevyo kwa hizi nchi ambazo tulizoko za au kwa za wengine.
Hapana. Sasa kaka, nitakuanzia settlement ya wiki ya 10 ambayo week 10 settlement yake.
Yeah.
Kwa hiyo hii hapa ni settlement 10 week.
Yeah. Ngoja sijui kama inaonekana vizuri.
Inaonekana vizuri hapo? Au ngoja nifungue afu tuizoom.
Inaonekana, iweke tu hapo nani.
Haya. Ngoja. Ngoja. Okay. Nataka urekodi hapo inaposema. Unaona inasema nini hapo?
Yeah. Hapa inaonyesha kwamba nani tarehe hiyo wiki 10 03 nani ile tarehe nani.
Hizo range za kufanya kazi kwamba wiki ilianza lini mpaka lini.
Yeah. Yeah.
Halo?
Wiki number 10.
Ehe.
Yeah.
Ili watu wajue ninavyozungumzia tunalipwa kwa wiki na vigezo vipo kwamba wiki 10 imeanza tarehe 5, si ndio?
Yeah.
Tarehe 7 mpaka tarehe 13.
Yeah. Yeah, nimeiona hiyo.
Nimepata. Sawa, eh?
Yeah.
Kwenye hii wiki nilifanya mizigo, ngoja nikuoneshe. Nilifanya mizigo mitatu tu, na hiyo rate ya hiyo mizigo ni hiyo hapo kaka.
Kuna moja dola 3,300, dola 2,500 na dola 4,000.
Ehe. Ukienda chini yake unakuta niligross kiasi gani kaka,
Kuna moja hiyo 9,800, alafu kuna hiyo 7,000 baada ya kuondoa kila kitu imebaki $7,840 dola.
ambayo sasa baada ya kuteki 20%, ehe, 800 dola baada hiyo kutoa 20% ya dispatcher.
Yeah.
Ala, sasa natoa mafuta na kila kitu, ngoja nikuoneshe settlement sasa
Yaani baada ya kukata makorokoro yote.
yote. Sasa settlement sasa ni hiyo kaka,
Ngoja. Kwa hiyo imebaki dola 4,346 na senti 3 kwa wiki.
kwa wiki
Hiyo ni dola shilingi zaidi kwa za Kitanzania milioni 10 mkuu.
milioni 10.
Kwa kuendesha truck.
Truck driver, owner operator.
Ina operator, yeah.
Usisahau kuweka hiyo owner operator.
Yeah, kwa sababu truck driver ni tofauti.
As a driver utapata 1,000, 1,500, lakini ukiwa na owner unapata twice as much.
Ukipiga sana 2,000. Yeah, unaona.
Hiyo ni wiki 10. Tukumbuke ni shilingi ngapi hiyo? 4,000.
Hiyo ni wiki moja.
4,300 wiki moja.
Yeah.
Haya kaka, hiyo ni 10 week, eh? Kwa hiyo nakuja kuonesha settlement ya
Wakati hiyo wengine hapa ndio mshahara mwezi mzima tunahangaika nayo hiyo hapo.
na is a blessing kaka, is a blessing kufanya hivi. Nimeavoid, sio mlevi sana, sinywi wine labda ikitoka date, au sio?
Yeah. Yeah.
Haya, sivuti sigara kaka,
Yeah. Kula chapati, pilau, ndizi.
kula chapati, pilau. Sasa kaka, hii ni ya wiki ya 11 ambayo tarehe 14 mpaka tarehe 20.
Yeah. Okay, ngoja ni yeah, wiki ya 11.
Kwa 11 unaiona vizuri hiyo?
Yeah. Naiona vizuri hiyo.
Naizumu.
Na izumu inaonekana mkuu.
Haya, na hii itakuonesha nilienda wapi na mizigo mingapi.
Yeah, kuna North Carolina, Illinois, Ohio and Georgia.
Illinois, Ohio, unaziona hizo?
Yeah.
Haya, mimi nilibeba mizigo minne tu, umeona eh?
Minne, si ndio hiyo hapo? 3,000 wa kwanza, 1,600, 2,200, 1,200 kwa wiki.
Ehe, kwa wiki hiyo kaka. Haya, ehe, niligrosi shingapi?
Wiki ya 11.
Dola 8,000.
8,000 baada ya kuondoa 20% ya imebaki 6,400.
Baada ya 20% ya dispatcher nitafutia mtu mzigo 6,400. Baada ya kutoa mafuta na kujilipa mwenyewe, ngoja nikuoneshe cheki iliyobakia kaka.
Yeah.
Cheki imebakia hiyo kiasi gani?
4,884 na senti 95, kwa 4,885 basically.
Sema Mama Samia sinikate tu kodi. Mimi Marekani nishalipa kodi ya huko.
Yeah.
Umesikia kaka? Kwa hiyo hiyo ni dola 8,000, dola 4,800, na ile ya kwanza kujumlisha
4,880 ilikuwa 4,700 na ngapi sikumbuki.
4,300.
4,300, yeah.
Kwa hiyo ni dola 8,000 jumlisha hii hapo 9,000, karibia dola 10,000.
Yeah.
Kwa hiyo kwa 2 weeks nimeshatengeneza karibia milioni 20 kaka.
Kwa kweli.
Hatujamaliza mwezi. Hiyo ni 2 weeks tu.
Yeah.
Na kueleza sasa 12
Yeah, tumeanza wiki namba 10.
wiki 12, yeah, tumeanza 10 na kueleza 12 sasa. No, nafanya hivi, information is viral.
Watu waelewe.
Mimi yule kaka John Paul asiponishika mkono na kuniambia fanya hichi na utapata hichi, utapata hichi, alifunguka naye alinionyesha mimi paycheck, nikaenda kichaa, haiwezekani. Lakini kwa sababu nilikuwa sijui how to go, nilikuwa non-believer. Lakini sasa nilivyofanya mwenyewe kaka, mimi kwa yule Mindos alihold cheki yangu ya mwezi mzima. Alivyoituma ile cheki, mke wangu alikuwa anajua mimi nauza madawa ya kulevya.
Kwa sababu this is not
Kwa sababu cheki ilienda nyumbani, nimefungua kampuni, nilikuwa nataka nifikie huko kwamba huwezi ukalipwa hii hela yote bila kuwa na kampuni.
yeah.
As a owner operator.
Mkuu, tuonyeshe nyingine kwanza. Hapa unaweza kufahamu mimi drop kamera yangu hapa.
Hapana, usi drop camera kaka.
Nianze ku drop truck.
Hapana, wewe uko vizuri kaka. Huku mlete mtu aendeshe truck.
Na hicho ndio tunachokifanya.
Na mimi nita train hao watu kama unavyojua dogo zangu wawili wameshashinda lottery, wanakuja.
Yeah.
Kwa hiyo nashukuru Mungu, watakuja tayari nimeshatengeneza platform ambayo hawatahangaika kufanya kazi kama nilizopitia mimi kufanya. Anafika mtu anaanza kutengeneza right away dola 1,000 kwa wiki.
Mshahara kwa wiki analipwa dola 1,000, kwa mwezi dola 4,000, milioni 8 kaka. Mimi na wasiwasi ataoa mke wa pili, shemeji yangu sije kaniua. Shemeji yangu si Waislamu, shemeji yangu asije kaniua bana. Mama Ami usije kaniua mama Ami. Wiki ya 13 kaka.
Ehe.
Wiki ya 13 na wiki inavyoanza, wiki ya kwanza mpaka wiki ya 52.
Yes. Yeah.
Kwa hiyo wiki ya 13 ni wiki ya mimi nimechukua tu wiki nyuma, mwezi mmoja nyuma.
Yeah.
Kwa sababu sasa tuko kwenye wiki ya 16 nadhani.
Yeah.
Sawa, katangia tuanze. Hii mwezi wa ngapi huu?
Watano.
Wa tano. Kwa hiyo 4 times 4 16. Kwa hiyo tuko kwenye wiki ya 18 hivi.
Yeah.
Katika mwaka ambao ina wiki 52 kaka.
Yeah.
Nimeshaupiga mwingi hivi kama pira.
Yeah.
Si ndio kaka? Kwa hiyo hii wiki ya 13 tarehe hizo kaka, tarehe 28 na mpaka tarehe 6 ya mwezi wa 4.
Hapo ulienda Imperial, Kansas, South Carolina, ya mita yangu hiyo.
Mita yako hiyo.
Ukaenda Tennessee, then ukaenda Raleigh, North Carolina.
Yes. Haya, mizigo niliyobeba hii hapo na gross niyo gross.
Okay, ulipata 3,070, 1,350, mwingine 1,700, 1,700. Ukapata total ikawa ni 7,820, ukaondoa 20% ya broker, ukabaki na 6,256.
Ya broker balance ni 6,000. Haya, 6,000 nikatoa mimi nikajilipa, nikatoa mafuta. Ukiscore hapa chini na mafuta nitoka kama dola 1,000 na kitu.
Imebaki ya ukatoa 1,000 ya mafuta, 1,600.
Ukienda pembeni huku kuna matumizi mengine nilichukua sijui 200 ngapi ngapi huku. Sasa leo nikuoneshe balance iliyobakia. Shilingi ngapi balance hiyo?
4,357. Unataka nikumbushe watu hapo mwaka umetoa na hela kujilipa mwenyewe.
Mwenye
Sasa hii ni ex, yani kwamba umeshajipa kama dola 1,200, 1,000 ngapi?
Hii ndio hela ya biashara imebakia sasa Marekani ambayo utabidi uilipie sasa tax.
Yani yeah.
Kwa hiyo 4,000 kwa wiki inabidi utoe kama dola 500 600 weke pembeni kwa ajili ya kuja kumlipa Biden baadaye.
Biden. Yeah.
Kama accountant wako kama ni mzuri ataangalia tena kuna wapi kuna loopholes ambazo anaweza kukufanya usilipe sana kwenye government.
Yeah.
Lakini tutaongelea baadaye. Hatuluki tax.
Ya kuna ukila chakula, hizo ni business transactions.
Hatufundishi ni business transaction. Kwa hiyo hiyo ilikuwa wiki ya 13 kaka.
Yeah.
Haya. Kaka, wiki ya 14 mimi sikufanya kazi. Nilichukua wiki nzima off kwa sababu ndio ilikuwa wiki ya Idi.
Yeah. Kumtukuza Mungu.
Ile wiki ile ya Idi ile mimi nilikwenda kumtukuza Mungu, nilikuwa nafunga.
Pilau
Bi mkubwa alipika pilau ndefu home. Kwa nikarudi zangu home nikakaa wiki nzima bila matatizo. Si hamna, nimeshaingiza dola 12,000 kaka na kitu.
kwa wiki tatu hapo.
4,000 mara tatu.
Yeah.
Na hizo za juisi za 70 zituma tu bongo kama sadaka.
Yeah.
Sasa nakuonyesha wiki 15 ambayo settlement yake kaka utalia. Sio wewe pasei, lakini ndugu zako. Hii ilikuwa kuanzia April 11 to April 17. Iangalie hiyo cheki kaka.
Yeah, namba 15 hapo, April 11. Unataka kuambia watu unafazaga 04 maka ni mwezi, alafu inakuja tarehe kwa tarehe 11 mwezi wa 4 mpaka tarehe 17 mwezi wa 4 2022.
Mwezi
Kulikuwa kuna trip 5, Pennsylvania, Georgia, Mississippi, whatever mwezi, Texas, alafu Alabama, si ndio Alabama?
Alabama.
Yeah.
Haya. Na nakwambia sasa kiasi gani ni gross na 20% aliyechukua broker ya kunitafutia mizigo dispatch
Baada ya kuchukua ulipata 9,240, baada ya kumpa 20% yake jamaa 7,390.
9,000. Nikabakia na 7,000 na kitu. Nikatoa hela mafuta, nikatoa hela kujilipa mwenyewe na mazagazaga mengine yote. Balance check yangu kaka hiyo
5,244 as owner operator wa truck.
is owner operator Truck Tembo Logistics Shabani Mwampambe
Hiyo ni hela ya wiki moja. Chamber Logistics, ambayo hiyo hapo ni zaidi ya mshahara wa watu ambao tunakuwa nao kama Dangote wa North Carolina.
AK Dangote ndo mimi. Umeelewa kaka? Sasa nashukuru, I'm so blessing kwa sababu naweza nikashare information bila wasiwasi wote. This is my sweat and tears. Mikono yangu, hii kazi ya mikono yangu. Sijamkaba mtu, sijamuiba, sijamuibia mtu, na process nimezionyesha tangia mwanzo nimekujaje. Kwa hiyo nachosema kakangu, tufanye kila njia tuweze kushare hizi information Watu waelewe trucking driving in America is not just a job.
It's a business.
It's not even business.
Serious.
It's not even business. It's a life changer. It's a career.
In the legacy.
It's a legacy. It's legendary. Kaka, mimi watu nawasaidia Tanzania, you cannot imagine. Sio familia yangu mimi. Sisemi hivi kwa sababu nipate publicity, lakini nataka niwe sincere, niwe truthful kwamba nimefanya vitu vingi sana kwa muda wa miaka 3 kuliko nilivyokuwa huko nyuma miaka 20 nimekaa Marekani kwa ajili only ya ku-own my own truck. Nimekuwa flexible. Ukiniambia kesho tusafiri tuende Tanzania, ticket nakata. Ukiniambia kuna
Kitu ambacho sisi tulikuwa Marekani wengi hatuwezi kufanya.
hatuwezi kufanya vacation, inabidi uschedule mwaka mzima. Lakini sasa hivi na dola yangu 15,000 benki, natoka nachukua tiketi yangu naenda wiki moja mbili narudi.
Na maisha ndio kitu kama cha namna hiyo.
Ni maisha yanaendelea. Umeelewa? So those are things the new generation, the new diasporas, the third generation.
Tunataka wakifika hapa sio waanze kuhangaika.
Sisi tulikuwa first generation, ni watu wa 90s 80s huko kabla ya millennia. Millennia imegawanyika mara mbili, 2010 to 2020. Hawa wanaokuja sasa hivi hawa ni watu ambao watakiwa wasianzie kule chini, kuanzia sisi. Unaelewa? Ndio hii ndio sababu ya kuonesha hivi vitu. Naonesha hivi vitu, mimi nisha scrap. Baba yangu mimi alikuwa anafanya kazi masaa 16 kwa siku. Anaamka saa 2, mama anatenga ugali, palikuwa namuona hiyo work ethic ya nyumbani. Baba anaenda hospitalini, anaenda ni mkufunzi wa waganga wasaidizi vijijini kwa RMA. Anafundisha darasani, akitoka hapo anaenda practical mpaka saa 4 usiku. Anakuta chakula kimeshakauka. Ugali kama mama alipika ugali saa 10, baba atarudi, anakuta ugali kwenye kawa, sisi tumeshalala. Mzee hatumuoni. Lakini hapa una advantage ya kumuona mtoto wako. Mimi kila Jumamosi, Jumapili narudi zangu nyumbani. I'm just working for 5 days. As a owner truck driver, hamna mtu alinipangia nifanye kazi mwezi mzima, wiki mbili. Ah, no. I'm going home tomorrow, I'm going home. Nimekuja kuchukua wewe Kansas City, nakuja kuchukua.
Yeah.
So flexibility ya hizi kazi ni kitu kikubwa sana. Alafu kuna wengine sasa wanafanya kazi only 7 months.
Yeah.
Sio kama unanielewa kakangu.
After the rest of the year anaenda kupumzika.
The rest of year anaenda Tanzania, anafanya mambo yake.
Full kipupwe.
Full, yani ni safi kabisa. Sasa naongea hivi sio kujigamba, nataka nioneshe the reality of job of trucking in America.
Yaani nakwambia ni aje?
Sio tu kazi.
Nakwambia ulichokifanya hiki hapa, you do not know the impact of it.
Kaka. Yes kaka.
Trust me. Kwa nini?
Yes kaka.
Mimi na deal na watu wa migration, yani immigrants kuja hapa.
Part 2, tukifanya part 2, nataka niingie kwenye benki account yangu niwe nawaonesha direct deposit.
Yaani nakwambia hii impact ni kubwa mno. Watu waone uhalisia.
Yeah, watu waone uhalisia, kwa sababu unajua mara nyingi unasikia tu truck inalipa, truck inalipa, lakini you don't know how it goes. Na changamoto zipo, usione hivi.
Yeah.
Changamoto hasa kubwa moja, kwa mfano ukiwa mke na watoto.
Yeah.
Mara nyingi mimi natumia sana pesa yangu kuruka, kurudi nyumbani, sio tu kwa familia yangu, hata event. Mimi ni wamenipa hazina sasa hivi ya mweka hazina wa jimbo nalokaa North Carolina, mimi ndo natunza pesa zao. Kwa hiyo msiba inabidi niwepo nyumbani, harusi inabidi mimi niwe mratibu nyumbani, kuna tatizo mtu anaumwa inabidi mimi nirudi nyumbani, kuna any function mimi ni kiongozi wa community, kwa hiyo I have to be there.
Yeah.
Lakini uzuri wake ni nini? Unajua, unaona hii parking space hii tumepaki hapa, I'm coming here, I drop my truck, nachukua rasketi yangu ina mswaki wangu na nini, nachukua Uber hapa inanipeleka 20 minutes to the airport.
Yeah. Unapanda ndege.
In 2 hours niko North Carolina. Mimi baba yangu amefariki Jumatano usiku kuamkia Alhamisi, kesho anatimiza mzee mwaka mmoja.
Mungu ampe maisha ya
Ya Mwenyezi Mungu amrehemu, Mwenyezi Mungu ampe subira, Mwenyezi Mungu ampe tarehe 19 Mei mzee Mwampambe was pronounced dead.
tarehe 19 Mei kwa watu ambao walikuwa wafahamu. Mungu ampe raha, mwanga wa milele.
Kwa hiyo kaka, the impact of this job na kuishi vizuri na community. Mimi in 24 hours I was already in Amsterdam. Yani kuishi na watu na impact ya hii kazi, kwamba flexibility, kwamba sio lazima niweke masaa sijui manne matano kuchukua off. Hapana, mimi nilimpigia tu dispatch yangu Tony, bwana mzee hayupo. Akasema okay, tuna cancel hiyo contract, Ukirudi utafanya au tutampa mtu mwingine amalizie. Wherever you are, park the truck, get on the plane, go. See how flexible he was.
Yeah.
Kwa hiyo nimetoka pale, nimefika North Carolina. Nashukuru sana ndugu yangu Saburi, amekuwa ameshakata tiketi kule, na msubiri kakangu Kempu wa North Carolina, walikuwa ameshaniandalia. Unaona eh? Michango ilikuwa imeshatoka lukuki kaka. Mimi nimeshuka Tanzania kama mfalme, karibia na dola 15,000 keshi kaka, lakini kwa sababu ya ku dedicate kwa community, mimi nilikuwa naacha kazi zangu. Kuna function ya mtu ameandaa na naacha kazi na inabidi naruka kule, sababu najua niko flexible, sifanye ni masaa ya kuwa lazima upunch in and out.
Yeah.
Mimi nafanya mwenyewe as a driver. Kwa hiyo imenipa hiyo flexibility. Mtoto akiumwa, mimi sasa hivi hapa mke wangu nipigie, napanda ndege naenda zangu. Birthday ya mtoto na msurprise shuleni. Naona narudi tu na ndege mara moja na msurprise shuleni. Sasa na hiyo flexibility. Tanzania mimi kila tangia ni mzee amefariki nimeshaenda mara tatu. Nimeenda Januari kabla hajafariki kumsurprise birthday yake. Nimeenda Mei mwaka jana 2021 alivyofariki kwenye msiba. Nimerudi tena Januari hii juzi.
Na hii hapa mwezi wa 8 wa 9 unaenda tena.
Mwezi wa 9 na mwezi wa 9 naenda tena. So na pesa na sio kwamba sitengenezi. Wewe angalia tu ndani ya mwezi how much I already make. 4,000, 4,000, 4,000, 5,000. Almost 20 G's. 40 million Tanzania shilling for a month. So is I'm blessing. My gratitude to everybody who support me. Kaka zangu wengine sijawataja majina, lakini the community, the whole North Carolina community. Mimi ni mtoto wao. This is a product. Umeona? Nimekuja mimi mdogo huku, sina baba, sina mama. Unaona? Kwa hiyo I'm so grateful. So grateful.
Bwana, mimi nakushukuru sana.
So grateful.
Ku open up sharing this. Utakuta kwenye comment kuna mtu anasema jamani najisifu. Hiyo ni sema najisifu. This is what white people are doing.
This is good. Yes.
Break down information. So Mungu tu, sijakataa Mungu tu Bwana, Mungu yupo.
Amna Mungu yupo ndio. Yeah. We all believe in God, lakini it's practical, it's practical.
Unamuomba Mungu. Yes. Lakini this what you are doing, what you are sharing is a practical. Bwana, unataka kwenda hapa. These are the steps.
This is the way.
This is how much you make.
Na
This what you are going to sacrifice. This is what you are going to have.
yeah. Na mimi nakuahidi kaka. Kwa mtu yoyote Mtanzania, Mkenya, Mrwanda, Mzimbabwe, Msierra Leone. Maana mimi mke wangu Msierra Leone.
Yeah.
Naona I know the best of both world, man. Umeelewa? Wewe mke wako mzungu, foreigner. Tunajua jinsi gani tunaweza tukasaidia watu. But wewe kupitia wewe, mtu yoyote DV Lottery winner ambaye atakuja na vibali kabisa vya kufanya kazi, kaka, mimi niko tayari na dedicate gari yangu na dedicate time yangu au train, sio kwa faida mimi nipate pesa, no, au train kwa yule mtu kujua biashara ya gari, yani kujua biashara ya trucking, kuendesha. Everybody can drive. Siku hizi kuna gari mpaka za automatic, you can just drive.
Yeah.
Women sasa hivi majority ndio wanaendesha wanawake, umeona mama wale, eh?
Nimeona wale nani? Yeah.
So for the people who come from back home, no matter what is your background, wewe umeshashinda DV lottery visa, ukiingia hapa una uhalali wa kufanya kazi baada ya kureceive your green card na social security yako. That's it. Ukishafanya hii process ya kuchukua shule, tukakusponsor, tukakusaidia, ukachukua kozi, baada ya miezi mitatu minne unaingia kwenye trucking. Ukinipigia mimi simu, kaka, nataka ni ushauri, I'm here. Kaka, nataka nije unipe training tutembee barabarani, I'm here, kwa sababu it changed my life kaka, eh? Na bado a lot of things accomplished kwa muda mfupi sana, na sio kwamba kujisifu, lakini that's the way it should be. Siwezi nikasema tu wadogo zangu wanakuja nitaweka kwenye truck, lakini kaka uoneshe chochote.
Yeah.
Kaka, nimeshafulima shamba kaka, nimeshanunua matrekta, I show you.
Yeah.
Nimeshafanya kila kitu nyumbani. So these are things na hapa Marekani hatusishi kwa tabu. I can buy, I can afford any car. Umeona? Lakini unaangalia ni kitu gani muhimu cha kufanya, which is priorities, which inasaidia nani, message gani itoke, message gani isitoke.
Yeah.
Unaona? Changamoto zipo katika kila biashara, lakini kwa sababu ya mifumo na system zilizowekwa, mimi natumiwa na huyu dispatcher huu mzigo, sina hata wasiwasi, kwa sababu naangalia huu mzigo kaka, ngoja tuwaoneshe.
Yeah.
Huu mzigo wa sasa hivi tumetoka Kansas na mpaka hapa.
Tumefika nani Texas hapa, jamaa kutumia kwenda Alabama.
Ehe. Haya, naomba u highlight. Naomba u highlight hapo. Itaonesha, soma hivi.
Ya, anasema your rate confirmation is ready for load NAT whatever hiyo from Fort Worth ambapo tuko hapa Texas to Cottonwood, Alabama, AL ni Alabama.
Tuko hapa Fort Worth, Texas, Alabama. Okay. Nataka nimueleze, nionyeshe chini kiasi gani mzigo umelipa sasa.
Na hii message ambayo tumeipokea muda sio mrefu, getting ready kwenda Alabama.
Few minutes kwenda Alabama. Natakiwa mimi appointment saa 8:30 ndo nikachukue. Leo tarehe 18 saa 8 14 14:30.
Tarehe 18 anakwambia reporting saa ya 14:30 at Central Daylight Time ambayo ni masaa ya Texas.
Ehe. Ehe. Yep. Alafu mzigo weight wake, how much is pay?
Dola ngoja 2,000, ngoja wait, 2,600.
$2,600.
Yeah.
Kutoka hapa mpaka Alabama, Fort Worth ni maili 813.
Ambayo ni masaa mangapi yanakuwa hapo?
Masaa 14 tu.
Yeah.
14 hours work. So 14 hours work, 813 gawanya kwa 2600. Kila maili nimelipwa mi dola hizi.
3.19
Kwa hiyo nimevuka ile average ya national ambayo ni $2 and a half.
ambayo ni 2 tulisema.
Minimum ni $2, lakini national average sasa hivi ni $2 and a half. Nimevuka mimi, nimepewa $3, maybe because of safety, maybe because our company inadili nao vizuri.
It's a clean record.
Kwa hiyo yule broker anakupa incentive ya anakulipa vizuri kutoka unafanya nao kazi muda mrefu. Hii kampuni ya Flock hii, jita Flock, hawa hapa wanaita Flock Freight.
Yeah.
Sisi tunadili nao direct wao, tunabeba mizigo yao yote na tume establish hiyo networking ambayo mizigo yetu tunachukua direct kutoka kwao. Umeelewa? Eh? Wanaitwa Flock Freight hao. Hao ndio wanatupatia sisi mizigo. Sasa kwa sababu tunafanya nao kazi vizuri, dereva mwingine hapa hawezi kupewa mzigo kama pesa anayopewa mimi. Sio kwamba mimi ni mzuri sana au najua sana, no. Tumeshatengeneza good relationship, working relationship, kwamba mzigo wangu unaufikisha kwa wakati, safety na nini na nini, na ukishafanya naye kwa muda mrefu wanakuamini.
A good working relationship. Yeah.
Sasa why not pay you good? Kwa hiyo hivyo vitu vyote vinachangia sana, ndio maana hata safety yako ya drive license, mimi nikienda nyumbani ni bora mke wangu aniendeshe au rafiki yangu aniendeshe kuliko niingie kwenye matatizo ya gari ndogo i affect drive license yangu. Umeona, kwa sababu ndo career yangu na ndio inanipatia pesa. Kwa nikiharibu hiyo, nikipata DUI, nimelewa, mlevi, nimekamatwa kwa jirani, DWI, nimeendesha nikiwa impaired, inani affect mimi kwenye kazi yangu ambayo ni career yangu ya kuendesha. Kwa ni bora wife anaendesha, nimekaa pembeni, au Uber nichukue mtu anipeleke nyumbani kama kuna umuhimu wa kufanya hivyo, lakini vinginevyo you are good to go, safety come first.
Au call Uber.
Unaona kaka. Kwa hiyo bwana, mimi nashukuru sana.
Asante sana mkuu. This will change the life of so many people.
Mimi nashukuru sana ya, mimi nashukuru sana kama nilivyosema, nimekuahidi kaka, na mwakani nitaanza kuhost DV Lottery winners ambao wanakuja hawana sehemu za kukaa, especially from Tanzania and Kenya.
Yeah.
Unaona, sibagui Sierra Leone, sawa, it's okay, Zimbabwe, lakini najua Kenyans and Tanzania tunaongea Kiswahili na nini, itakuwa ni advantage kwetu kuwasaidia zaidi, kwa sababu direct message utakuwa unazipata. Kwa hiyo I'm thankful, I'm grateful kwa kitu ulichokifanya kaka, na ndio maana nikakubali kupita nyumbani kwako nikuchukue nije niwaoneshe hii kitu, sio kwa majigambo, sio kwa kujivuna. Mimi naitwa Dangote kuanzia 2010. Marafiki zangu wote wanaita Dangote kwa sababu kwanza nina moyo wa kutoa na moyo wa kusaidia. Hata kile kidogo nilicho nacho naweza nikashare before trucking.
Before trucking.
Hiyo before trucking, sababu hii trucking imekuja 3 4 years ago. Before then I was Dangote. Nilikuwa nabeba timu nzima, mimi naipeleka kwenye mpira Houston, Texas, naipeleka kwenye mpira Boston, naipeleka kwenye mpira Washington DC. Ask my people, brother DJ Luke atakwambia. They know me. Ibra, they know me. Libe, they know me. Haji.
Baby Poda namuita. Unaona bwana, kuna Doto Elvis Gaza. Unaona? So these are things na najaribu kuweka wazi kwa sababu mimi kesho na kesho kutwa sipo hapa duniani. Watoto wangu wataona hiyo clip. Ah, kumbe baba amefanya hivi. So it's a good things to give back, hata kama ni kidogo unachokijua. Ukimweza mimi John mmoja tu peke yake
Yeah.
kanisaidia mimi, lakini mimi nimesaidia watu zaidi ya 100. For one person kunisaidia mimi, amechange the rest of life for the.
Can change the life of 100.
Sasa hivi wadogo zangu, familia ya watu sita wanakuja kutoka Tanzania. Eh? Hivyo wewe leo umeona ameenda kwenye interview bwana mdogo.
Yeah.
Eh? Hatutaki kuongea details sana, lakini unajua what's going on.
Yeah.
Haya. DVD, EDV lottery ya juu ya 2023 tuna winner familia ya watu wanne.
Yeah.
If it's not blessing, what is that?
Ndio hapo.
Kaka, I mean, I can't ask for more, man. I'm thankful. Kesho babangu anatimiza mwaka mmoja. I don't know what kind of message nitamwandikia, lakini I'll be thoughtful kumwambia kwamba bwana, mtoto wako umemwacha katika mikono sahihi, sio familia yangu, lakini ndugu zangu. Familia yangu ni hawa ndugu zangu wa North Carolina, ni kama watu nyewe wa Kansas, DC, Washington. Mi nimekulia Marekani miaka mingi kuliko kukaa Tanzania, lakini sijabadilisha Kiswahili.
Ndio.
Lakini nikitapechapia Kiingereza hapa na pale, lakini Kiswahili changu, you know what I'm saying, hamna hiyo.
You know what I'm saying, what I'm saying, what I'm saying?
I stay true to myself. Na babangu aliambia, alikuja 2020, 2015, nimemficha ficha sana huko, nimemaliza shule, nimemaliza shule, nimemaliza shule, nimemaliza shule.
You want some water?
Thank God 2015 amekuja, amekuta nimepaki gari. Nitakuonesha picha hapa, nimepaki gari, truck ya kwangu nimepaki na gari nyingine ndogo nje. Baba anasema mimi ningekuta wewe ufanye chochote nilikuwa nakurudisha. Kwa hiyo baba alikuja akawa kama vile ametoa bless mimi kuendelea kufanya trucking.
I can look.
Aka unlock DV lottery ile DST 260, aka unlock mimi niendelee kujaza. Kwa hiyo nashukuru Mungu, mzazi aliridhia kwamba bana da, pamoja ndio hujasoma hujawa daktari kama mimi, anyway man, you do good job. Mi kaka nimeanza kutake care ndugu zangu kuanzia 2010 shule nasoma. Nimesomesha watu mpaka wana degree sasa hizo na masters kaka. Mdogo wangu huyo wa mwisho sasa hivi Rehema anafanya law school. So I'm so grateful. Sitaki iwe sana personal life yangu, lakini nataka iwe more kupitia mimi waone reflection ya kazi ya truck in America. For saying that, najua you have a plane to catch, my brother, but I'm so grateful for you.
Yeah. Asante sana. One last thing.
Yes.
Nimesha kuforce, tunaenda kufungua YouTube channel ya kwako. Mimi nitakuwa manager ya YouTube channel yako.
Bas, hapo sawa. Hapo mjikomiti, hapo kaka, hapo utajikata juu kwa juu kwa pesa, lakini mimi nashukuru bwana, nashukuru you do the right thing, man, to these people, man, by these people, man. Na I'm thankful kwamba umekuja kwangu kwa wakati sahihi. Unajua Mwenyezi Mungu anamleta mtu katika maisha yako kwa wakati sahihi. Hata mtu yule mbaya, kwamba sio mbaya kwamba nasema ni mbaya, nasema kwamba mtu anakuletea changamoto kwamba relationship don't work, marriage don't work, au sijui friendship don't work.
Yeah.
God is going through those ways, anakutengeneza ili you become more better. Kwa hiyo wewe umekuja kwangu mimi kwa wakati nafuu, umenijaza kitu. Kutembea na wewe kwa knowledge yako unaijua, hasa kwa masuala ya lottery, scholarship za shule za wadogo zangu, I'm rich. Yani kupata tu ile knowledge kutoka kwako, I'm rich kaka. So I'm so thankful, man, I'm grateful. I appreciate. My regard to madam. Mwambie wife I love you so much.
Thank you so much, brother.
Nikija nitengenezee salad ile inaita potato salad.
Hamna tatizo.
Nikija tena nitengenezee nije lile potato salad. My regard to your kids. Say uncle, say hi. I know I kidnap you for 24 hours, but it is a worth 24 hours. We trying to give to our people, give to our community, give to our everybody. So Sierra Leone, I love you guys. You my in-laws. You give me a beautiful wife, and the kids, I got it. Tanzanians, you guys are my people. That's where I come from, man. And I'm thankful for everything, kaka.
Thank you so much.
All right.
Mungu azidi kukubariki.
Bwana, usichelewe, usichelewe tena.